Wageni tulishindwa kuwafadhili wageni walipokuja, iza ni majumbani mwetu au katika hema ya kukutania. Nitafoka sana katika hema ya kukutania. Wageni walipokuja katika hema ya kukutania, pale ndipo malaika unakuta anachukua fomu ya kibinadamu anakuja katika hilo kanisa ili ile kanisa libarikiwe. Sasa unakuta makanisa mengi yanatembea katika laana. Kwa sababu gani? Yalishindwa kuwafadhili wageni. Alipokuja mgeni, shetani akaanza kuleta maono, ndoto kwamba huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni pepo fomu ya kibinadamu, tumtoe, ataliharibu kanisa. Neno la Mungu linatusisitiza kwamba upendo ustiri wingi wa dhambi, mpende adui yako, hata kama mtu ni mchawi mpende. Kupitia ule upendo you never know, utamuokoa ile nafsi yake aache uchawi wake. Sasa unakuta kuna makanisa wa shetani anatumia haya ndoto, na unakuta huyo mtu hata sio mchawi, ni mtu mchanga tu, anaona kwamba ndio mahali pa makimbilio, ngoja niende nikakutane na Bwana nipate kufunguliwa vifungo. Lakini akija pale shetani anajua kabisa huyu mtu akifunguliwa ataharibu sana kazi zake. Kwa hiyo anatengeneza maono na ndoto ambayo mwisho wa siku kama kanisa likiamini hizi ndoto na maono, unakuta huyu mgeni anashindwa kutreatiwa vizuri. Mwisho wa siku anaondoka pale, Mungu analilaani lile kanisa. Anaweza akawa mgeni mtu kama wa kawaida tu, mtu kamleta kondoo, lakini mgeni mwingine anaweza akawa ni malaika. Haleluya. Sasa kanisa tuwe makini sana. Kanisa anapozungumzia ni mimi na wewe, na vile vile ni hema kutania kama jengo. Sasa unakuta kanisa linatembea katika laana kwa sababu gani? Halikumtreat vizuri yule mgeni. Alikuja malaika, yaani mkawa hamna time nao, mnawaangalia tu, mnawapita. Kumbe kuna wageni wengine wanahitaji tu ule upendo, zile fadhili, ili Mungu azidi kulibariki ile kanisa, alijaze karama, vipawa, afungue milango. Lakini tulishindwa kukumbuka ili andiko na tukawafanyia mambo mabaya, tukawanenea mabaya, hata kuondoka pale wakaondoka na huzuni, hatukuwalisha, kuwanyesha kiroho, kimwili. Mwisho wa siku wakaondoka tu na maneno, wakaondoka na picha mbaya. Haleluya.